Kinzumbi atibua usajili wa ndugu Aucho Yanga. Mabosi wa Yanga wamefuta mipango ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes na klabu ya KCCA ya nchini Uganda Allan Okello baada ya kufanikiwa kuipata saini ya winga wa TP Mazembe Philip Kinzumbi. Yanga ilikuwepo katika mipango ya kumsajili Okello aliyekuwepo katika kikosi cha The Cranes pamoja na kiungo wa Yanga Khalid Aucho kilichoifunga Stars bao 1-0 hivi karibuni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu hiyo tayari imemalizana na Kinzumbi ambaye anasubiria kutambulishwa na Yanga. Baada ya kumalizana naye atakuja kuichezea katika msimu ujao. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa Nabi ndiye aliyehusika kufanikisha usajili wa Kinzumbi baada ya kuwashawishi viongozi wa msajili katika kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Aliongeza kuwa usajili wa Kinzumbi huenda kukamuondoa mmoja ya viungo wa timu hiyo Mghana Bernard Morrison ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, au Tuisila Kisinda aliyekuwepo kwa mkopo akitokea RS Berkane ya Morocco. Na nukuu kilichozungumzwa. Awali uongozi ulikuwepo katika mipango mikubwa ya kuipata saini ya Okello tangu usajili wa dirisha dogo msimu huu, lakini ilishindikana kutokana na sababu ya kiuongozi. Sababu hizo zikasogeza mipango yake ya usajili katika dirisha kubwa la msimu ujao, lakini mipango hiyo haitakuwepo tena mara baada ya kumpata Kinzumbi. Usajili wa Kinzumbi wa kocha Nasreddine Nabi ambaye yeye mwenyewe amewaambia viongozi anamtaka star huyo wa TP Mazembe ambaye katika mchezo wa awali uliochezwa uwanja wa Mkapa alionekana kuwasumbua mabeki wa pembeni, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili na kusema kuwa, na nukuu maneno yake, Yanga hakuna mchezaji tutakayemhitaji na kumkosa. Kama uongozi tupo tayari kutumia gharama zozote katika usajili ili kumpata mchezaji anayehitajika na benchi letu la ufundi, amesema Engineer Hersi Said. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.